Sababu ya muda wetu umeenda. Hatuna ujanja wa kupanga saa. Unaweza ukapange saa, Mungu anapindua, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa mjanja sana wa kuangalia saa hapa, lakini hamna uwezo wa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja tusimamishe mhubiri wetu na tumpigie makofi.
Halo. Halo. Asante sana. Tuko pamoja. Wiki jana ilikuwa ya moto. Sasa ya leo sijui tulete ya nini? Ya fire. Kumbe tumegongana mama. Wiki hii imekuwa ya fire. Asante sana. Tushukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu. Heshima, utukufu, mamlaka yanabaki kuwa kwako. Tuna kila sababu ya kusema asante sababu unatupenda na unatujali. Umekuwa nasi muda wa siku 6 hadi siku ya 7. Ni muda wa kutoa neno lako sasa. Tawala fahamu zetu, tawala akili zetu, ili neno litakalotolewa litujenge. Tukiomba hayo kupitia Roho Mtakatifu. Sema amen. Saa 6 ya Australia na dakika kama 22. Maabudu yamekuwa ya fire. Mungu anaishi katika sifa. Mungu anaishi katika maabudu. Ukisifu, ukimwabudu, ukijenga na neno, unabadilika. Kama watu wanabadilika badilika sura, kama watu wanabadilika badilika mienendo, kama watu wanabadilika badilika fashion za kila aina mtu anayohitaji, hata kwa Mungu kuna mabadiliko ya kiroho. Sema amen. Hata kwa Mungu kuna mabadiliko ya kiroho. Subiria siku ya engagement. Dada au mwanaume ambaye umemzoea kumuonaona mitaani mnakaa pamoja, siku yake ya engagement, sema nini? Engagement. Siku hiyo utamsahau, watamchora, watampendezesha, atang'aa, anakuwa katika mabadiliko kwa sababu amepata kuolewa. Mwanaume naye hata kama kuwa na ndevu siku hizi atabandika za kubandika ili abadilike. Hayo ni mabadiliko ya kimwili. Fashion za kila aina ya nguo, unaona fashion yangu. Wakina mama siku hizi kuna fashion za Kongo zinakuja Australia, zinaenda Marekani, Kanada. Haya ni mabadiliko tu ya fashion. Lakini mabadiliko yanayotakiwa ni mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya utu uzima, mabadiliko ya kumjua Yesu. Hayo ndio mabadiliko tunayoongea. Mimi kila siku nitakuhubiria habari ya uzima. Sitakuhubiria habari ya kukupamba, bora unichukie, lakini nikwambie habari ya uzima na kile Mungu anachokikataa. Sema amen. Kwa sababu nisiulizwe. Mabadiliko ya kiroho, tukomae katika kiroho, tukomae katika Ukristo, tuonyeshe mabadiliko kwa mienendo, kwa kukaa kwetu, hata kwa mivalio. Sema amen.
Na hii inatenga sana vijana. Utashindwa kumuelewa Mkristo ni yupi katika kijana na asiyekuwa Mkristo, lakini tunasema njoo tu na fasheni yako yote, kwa sababu kanisa ni hospitali. Sema amen. Kanisa ni garage. Njoo ulivyo, njoo na fasheni zako zote, kanisa itakutibu, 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 itakutibu mpaka utabadilika. Jinsi unavyosikia njoo. Njoo jinsi unavyojisikia, utakutana na neno. Haujamzidi Paulo. Paulo alikuwa msomi wa wasomi, muuaji wa wauaji. Alipokutana na chikiza, hey! Akabadilika, akaandika vitabu zaidi ya vitabu. Sema amen. Nilikuahidi leo nitakufundisha habari ya maadili, maadili na siku za mwisho, maadili na siku za mwisho. Maadili, nidhamu, adabu, heshima katika siku za mwisho. Kanisa limevamiwa na maadili. Waumini wamevamiwa na maadili mpaka unashindwa kuelewa maadili ya Kikristo ni yapi na maadili ya kipagani ni yapi. Maadili yanamsaidia mtu kujulikana. Maadili yanamweleza mtu. Maadili yanamheshimisha mtu. Maadili na siku za mwisho. Hivi maadili kwa Kiingereza wanasema nini? Sema amen. Maadili kwa Kiingereza wanaita nini?
Good manners.
Good manners.
Good manners, good conduct, good behavior.
Hallelujah.
Good manners.
Good manners. Heshima, ustaarabu, adabu.
Respect, moral.
Na inaanzia nyumbani.
And it starts from home.
Heshima,
Respect,
adabu,
good moral conduct,
maadili yanaanzia nyumbani.
good manners. It starts from home.
Unajifunza kwa baba,
You learn it from your father, and you learn it from your mother.
unajifunza kwa mama. Hautajifunza kwako mwenyewe.
You will not learn it from yourself.
Umezaliwa, lakini utajifunza maadili ya baba na ya mama.
You are born, but you have to learn the good manners, conduct from your father and your mother.
Jinsi mama anavyofanya kwa mwanamke,
As the mother does as wife, the way he takes care of the father,
hii anachokifanya baba, watoto wanaona.
the children see.
Sisi watoto tunaona
We children, we see
ninachokifanya,
what they do.
maisha yangu,
My life,
yangu, watoto wanayaona.
my life, my children see.
Watoto wa kike wangu na wa kiume wanayaona
The female and male children, they see.
na wanajifunza kupitia mimi,
And they learn from me.
wanajifunza kupitia mama.
They learn from their mother.
Mama akiwa hey hey,
If the mother is a don't care,
watoto nao wanakuwa hey hey,
and the children become they don't care.
kwa sababu mwalimu mkuu ni mama.
Because the great teacher Is the mother.
Na hapa Australia mama ndio mama.
And in Australia, mom is mom.
Gusa mama muone.
Try to touch on mom, you see.
Uone Australia inavyofanya.
You will see how Australia is.
Utaijua.
You will know Australia.
Amen.
Amen.
Maadili.
Good manners.
Pamoja mama umepewa heshima. Pamoja mama umepewa heshima,
As far as you are given respect,
uwe na maadili mazuri.
have good manners
Watu wajifunze kwako.
so that people can learn from you.
Watoto wajifunze kwako.
Children may learn from you.
Jamii ijifunze kwako.
The family community learn from you.
Wasiomjua Mungu wajifunze kwako.
Those who don't know God may learn from you.
Zaburi inasema wamama watangazao injili ni jeshi kubwa.
The Psalm says,
68:11 Zaburi. Zaburi 68:11 nasema wamama watangazao injili ni jeshi kubwa.
Psalm 68, Psalm 68, verse
68:11
11, 68.
inasema wamama watangazao injili ni jeshi kubwa,
The mom, the mother, the women who preach the gospel is a great army
kwa sababu wana maadili,
because they have good manners,
kwa sababu wana heshima,
because they have a respect,
kwa sababu wao ni wanyenyekevu.
because they are humble.
Hey! Maadili,
Good manners.
maadili.
Good manners.
Kama tunajichanganya
If we are confused
na maadili yetu yanakuwa si mazuri,
and our manners are spoiled
na watu wanakuona.
and people see you.
Nilikwambia siku moja hapa,
I told you one day here,
unajiona hapa,
you see yourself here,
lakini unaonekana zaidi hapa.
but you are observed and seen beyond.
Katika ulimwengu wa utandawazi
In the social media
na katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Sema amen.
and in the spiritual realm.
Maadili,
Good manners.
maadili na siku za mwisho.
Manners. And the end of time.
Kwa sababu ya elimu ya siku za mwisho inakuja,
Because of knowledge increase,
watu wanachukia kweli,
people hate truth.
wanakwenda kuchukua mafundisho ya danganyayo
They go to take false teaching
ambayo yanahifadhi maadili yao wanayotaka.
which accept their bad manners.
Maadili na siku za mwisho.
Manners in the end of time.
Sema amen.
Say amen.
Wanani wananielewa?
Who are getting me and understand me?
Wanani wananielewa?
Who are understanding me?
Maadili,
Manners.
maadili, maadili.
Manners.
Dunia imeharibika kwa sababu hakuna maadili.
The world is destroyed because of a lack of good manners.
Haki imefichwa, imekanyagwa kwa sababu hakuna maadili.
There is no right because of a lack of good manners.
Ukweli umepotea kwa sababu hakuna maadili.
The truth is lost because of a lack of good manners.
Wamemchukia Mungu,
They hate God.
ndio maana maadili yamepotea.
That's why there is a loss of good manners.
Hakuna hofu tena ya Mungu
There is no fear of God
kwa sababu maadili yamepotea.
because there is a loss of good manners.
Kila mila na kila asili na mila yake.
Each culture has its manners.
Ilikuwa kwa sababu ya kuheshimisha mila na taratibu kwa Mungu.
It was just to make respectful the culture of God.
Lakini watu wameacha mila zao
But people are forgetting their cultures
kwa sababu zile ni za kishamba.
and they say these are from villages or countryside.
Mchungaji mmoja akasema kwamba wakachukua
And one person said they just grab
mila na maadili yasiyokuwa yao.
the culture and manners which don't belong to them.
Wakafikiri na Mungu, lakini wameshaachana na Mungu.
And they thought they have God, and yet they have lost.
Na ndiyo maana hata makanisani
And that's why even in church,
wachungaji anashindwa kusema ukweli,
pastors are failing to say the truth.
anashindwa kuongoza kwa ukweli,
They fail to lead in the right way,
akilinda waumini,
just to protect the believers,
akilinda wingi wa waumini.
just to protect, to have a big number of the followers.
Kama maadili yatapotea, kama wataingia kanisani maadili yanaharibika, bora awe na hesabu ya watu.
Regardless the loss of good manners, for him, the number counts.
Mungu anasema hata wewe haufai,
God says, it doesn't matter what you do.
kwa sababu inasema kwamba onya, karipia kwa mamlaka umepewa na Mungu.
Because the Bible recommends us to rebuke.
Onya,
Rebuke.
karipia kwa mamlaka
Rebuke. By the authority given to you by God.
aliyokupa Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata mtoto tukimkaripia
Even the child, if you give a warning,
ni kwa sababu tuna mamlaka tumepewa na Mungu,
because we are given the authority of God, so that we can have a good manners.
kwa sababu uwe na maadili mazuri, maadili, heshima.
Good manners, respect.
Alafu utakuta
Then you will find,
kwa sababu ya maendeleo
because of a development,
watu wanaanza taratibu taratibu kuharibu maadili na heshima na taratibu za mila,
people start destroying good manners and respect.
wakifikiria kwamba ndiyo maendeleo,
And they think that that's development.
lakini siyo maendeleo.
It is not.
Biblia inasema kwamba heshimu Mungu na taratibu alizokupa wewe.
The Bible says you have to respect God and His principles.
Sheria 10
10 Commandments.
ndiyo maadili ya Mungu,
That's the manners of God.
ndiyo maadili ya Mungu.
Those are manners or good manners of God.
Lakini kwa sababu wanadamu hawaitii tena maadili ya Mungu,
Because human beings are not respecting the principle of God,
basi wanapambana kuharibu sheria za Mungu.
they distort the commandments.
Heshima, nidhamu imepunguka,
No respect and discipline.
kwa sababu unapovunja maadili umekuwa mtu wa kawaida.
Because when you destroy good manners, you become a normal person.
Maadili,
Good manners.
maadili na siku za mwisho.
Good manners. And the end of the time.
Haleluya.
Amen.
Utakuta vijana wetu
You see our youth,
kuliko kuwa pamoja na kutafuta neno la Mungu, kuliko kuwa pamoja kutafuta neno la Mungu,
instead of being together, doing the research or searching the scripture,
kuishi maisha ya Ukristo,
living a Christian life,
anaona akifanya mambo ya ulimwengu ndo atafanikiwa.
you see that to follow the world way, that will help him to be successful.
Nipige mziki na mimi niingie kwenye miziki nipate pesa,
So that I can play music to get money.
nicheze cheze kwenye TikTok na mimi nipate pesa.
Let me speak and dance on TikTok to get money.
Na watu wamevamia huko.
And people grab there.
Ukiangalia hata maadili wanayocheza pale,
And when you see like the way they do there,
hajui kama hata wajomba wake watamuona anavyofanya.
they forget that their uncles will see them there.
Haifanani.
It Doesn't look like.
Haifanani.
It doesn't look like.
Ukimwangalia mtu na heshima yake na anachokifanya haviendani.
When you look at that person and all the respect you give to him and what he does, it
Amevunja maadili.
doesn't make sense.
Na ukivunja maadili
When you break good manners,
hautaonana na uso wa Mungu.
you will never see God.
Hautamuona Mungu.
You will never see God.
Waisraeli wana mila zao na desturi zao.
The Israelis has their culture and their principles.
Tunajifunza kupitia Israeli.
We learn from Israel.
Tunafanyika kuwa Waisraeli wa kiroho
We are spiritual Israel.
kwa kukiri na kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
By confessing and accepting Jesus as our personal Lord.
Amen.
Amen.
Hello. Maadili.
Good manners.
Tangu mwanzo kulikuwepo na kanuni ambazo ndio maadili
From the beginning, there was the principle which are good manners,
ambayo Mungu amempa mwanadamu.
which was given to man by God.
Adamu akapewa katika bustani.
And Adam was given in the garden.
Asiyohangaikia kujua ilitoka wapi. Asiyojua ametoka wapi, hakuhangaikia bustani ya Edeni. Hakuhangaikia bustani ya Edeni.
He didn't sweat or work for garden.
Alikuta matunda ya kila aina.
He found every kind of fruit.
Akakuta kila kitu kiko pale.
Everything was there.
Mungu akamwambia vyote nimekupa.
And God told him, whatever is there, I've given you.
Usile huu mti.
But do not eat from this tree.
Hakika ukila utakufa.
If you eat sincerely, you will die.
Hakika ukila utakufa.
Sincerely, you will die if you eat.
Acha kufanya dhambi, ukifanya dhambi utakwenda motoni.
Stop doing sin.
Lakini Adamu hakusikia.
But Adam didn't listen.
Adamu akala ule mti,
And he ate the fruit from that tree with our wife.
yeye na mke wake. Matokeo yake kifo kikatawala ulimwengu.
The consequences were that death came in.
Chanzo ni nini?
What was the Genesis?
Chanzo ni nini?
What was the Genesis?
Chanzo ni nini?
What was the Genesis?
Wamevunja maadili na maagano ya Mungu.
They break the commandments or the principle given by God.
Unapovunja maadili yako ya kimila na desturi,
When you break your good manners from your culture,
umeachana na Mungu.
you separate yourself from God.
Mungu anaheshimisha taratibu na mila zile.
God make respectful, or God consider the principle, his principle given to men.
Soma kwa haraka kanuni.
Read principles.
Andika kanuni. Tumesema somo letu ni maadili na siku za mwisho.
Write principle. Principles.
Maadili ni sheria.
They are laws.
Maadili maana yake kubwa ni sheria.
Good manners are part of the law.
Tabia.
They are part of a behavior.
Sheria inazaa tabia.
The law establishes the character.
Tabia ndio kunaonekana nzuri na mbaya.
They are bad and a good character.
Nani anataka kuwa na tabia mbaya?
Who wants to have a bad character?
Nani anataka kuwa na tabia mbaya?
Who wants to have a bad character?
Hata kuwepo.
No one.
Lakini kwa maadili unayoyafanya na mila na jinsi ya maendeleo,
But because of what you do based on development,
hakika unaonekana umevunja sheria ya Mungu.
it is observed that you have broken the law of God.
Soma maadili, soma kanuni.
Read the principles.
Rumi sura ya kwanza 21, 23.
Romans 1:20,
1
21
mpaka 23.
to 23. Romans 1,
Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 Mpaka 23.
Romans 21, Romans chapter 1, verse 21 up to 23.
Soma.
Roma wa kwanza
Ndiyo.
kwanza 21
Ndiyo.
mpaka
23.
23 inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaukubali utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaa na ya vitambaavyo. Amen.
Waliposoma,
We read from Romans 1:21 up to 23. Because although they knew God, they did not glorify him as a God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they become fools and changed the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible men, and birds and four-footed animals and creeping things.
walipomjua Mungu
When they knew God,
wakamwacha Mungu,
and they forsaken him,
wakaifuata mambo mengine
and they follow other ways or other things
ambayo haikumpendeza Mungu.
which didn't please God.
Kuna kumfahamu Mungu,
There is knowing God.
kuna kumjua Mungu,
There is to know God.
kuna kumtambua Mungu,
There is to acknowledge God.
lakini wakamwacha
But they forsaken him
kwa sababu anakataa njia isizokuwa nzuri.
because God is not pleased with bad ways.
Kwa sababu mwanadamu anahitaji mazuri yasiyokuwa na faida,
Because human being needs good which doesn't make a profit.
hawezi kukaa pamoja na Mungu
He cannot live or stay with God
kwa sababu Mungu haonekani.
because we do not see God.
Sio hata wewe.
It's not even you.
Waisraeli wakamwambia Musa, huyu Mungu wako sisi tunamuona, tunamsikia sikia, mbona hatujamuona?
Even the Israel asked such a question. We just hear about God, but we never seen him.
Tunataka tumuone na macho.
We wanted to see him with our physical eyes.
Nataka muone.
Yes.
Basi tutaenda kumuona.
Okay. Do you want to see him?
Mujiandae, mujitakase,
Prepare yourself. Sanctify yourself.
mujifanye wapya, na tutaenda mlimani kumuona.
Make yourself new. And we go by faith to know him, to see.
Wakafanya hivyo.
And they did so.
Walipoenda mlimani,
When they go up to mountain,
wakaanza kusikia vitenja,
and they started hearing trembling,
mtetemeko mkubwa,
the earthquake,
ikaanza mioshi,
and there was kind of smoke, and the fire came, and the fire came, and they started running.
ikaja moto, ikaja moto. Wakasema ndio yeye yule, twende twende.
What is that? And Moses said, let's see, just go.
Hapana, uende wewe peke, uende wewe peke, uende wewe peke.
Let's go. And say, no, no, just go yourself. Go yourself, go yourself.
Sema amen.
Amen.
Mwanadamu hutamwona Mungu kama una dhambi.
Man, human being will see God if you don't have sin.
Hautashirikiana na Mungu kama umeharibu maadili yako.
You will not fight with God if you respect His principles.
Hautasema na Mungu kama umeharibu maadili yako.
You will never talk with God if you have broken His principles.
Utakuwa kama Waisraeli.
You will be like the Israelites.
Waliogopa.
They feared.
Na wengi wanaogopa Mungu kwa uongo.
Now, many feared by lying.
Akiumwa,
When is its pain,
kwa ile hofu ya kufa,
because of a fear of a dying,
ya kuacha bugali,
to leave ugali,
ya kuacha gari yake Australia,
to leave his car,
ubu bwela wa Centrelink na wala wakazi kuacha mapema.
to leave those he gets from a Centrelink,
Mungu nisaidie.
and he starts saying, God help me.
Akipona
When he's healed,
hautamuona kanisa, atakuja kushuhudia.
you will come and testify, but you will never see him in the church.
Alafu anaenda taratibu kidogo kidogo.
And he started going slowly, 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 slowly.
Kidogo kidogo hautaonekana.
He will never come back.
Ilikuwa tu ni hofu.
It was just a fear.
Sema amen.
Amen.
Ilikuwa ni hofu tu.
It was fear.
Dumu katika kumpenda Mungu.
Dwell in a loving God.
Mpende Mungu wa kweli.
Love the true God.
Penda Mungu.
Love God.
Ishi maisha ya Mungu.
Live a godly life.
Hata kama unakuwa na matatizo,
Regardless you have a problem.
hata kama una changamoto,
Regardless you have a challenge.
sio wewe wa kwanza kuwa na changamoto.
You are not the first to have a challenge.
Ayubu alikuwa na changamoto.
Job had the challenges.
Yoeli alikuwa na changamoto.
Joel had the challenges.
Naomi alikuwa na changamoto.
Naomi had the challenges.
Daudi alikuwa na changamoto.
David had the challenges.
Debora alikuwa na changamoto.
Deborah had the challenges.
Yusufu akauzwa na kuuzwa na ndugu zake.
Joseph was sold by his own brother.
Changamoto za maisha
Challenges of a life.
isikuharibie maadili yako ya Ukristo.
It should not make you to break your good manners.
Bila changamoto hauendi mbinguni.
Without the challenges,
Mbinguni hakuna mserereko.
There is no smooth path.
Mbinguni hakuna lele mama.
There is no smooth.
Acha maisha unayoyataka.
Stop living the way you want.
Acha yale ambayo unaona mazuri.
Stop what you believe is good.
Kama watu wanapendapenda wamuongee, uyaache.
If people like,
Na kama wewe bado unapenda usharati na ni mchungaji, acha.
If you are a pastor and doing adultery or fornication,
Kama bado unasema sema bongo, acha.
If you say you lie, stop.
Kama bado unafanya fanya vya kwake kwake, acha.
If you are doing wrong, you stop.
Uwe na maadili mazuri,
Have a good manners.
ndio utamuona Mungu,
That's the only way you can see God.
ndipo utasimama na Mungu,
That's how you can stand with God.
ndipo utaongea na Mungu, ndipo utakubaliwa na Mungu.
That's how you can talk with God. That's how you can be accepted by God.
Sema amen.
Amen.
Mwanadamu akukatae,
Regardless, people can deny you or
mwanadamu akukimbie,
let them run away from you.
Mwanadamu akuchukie,
Let them hate you.
lakini Mungu akukubali.
But be accepted by God.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Maadili
Good manners.
ni mengi, sijui tutayamaliza ama niviachia hapo hapo.
There are many. I don't know if you are going to finish or I stop here. We just go on, Pastor. Tuendelee.
Maadili sheria, maadili ambayo ni sheria, ukisoma muda unaisha.
Good manners is part of the law if you read.
Hallelujah. Maadili ya Yesu, basi vikile basi twende maadili ya Yesu.
Okay, let's see good manners related to Jesus.
Yesu alikuwa na maadili,
Jesus had good
alizaliwa kama weye,
and he was born like you.
Na mpaka hivi badogo yake na bakubwa yake wengine bako ambao walizaliwa nyuma yake.
Okay, if now some of his brothers were born after him,
Alikuwa katika maadili ya Mungu.
And he grew in the principles of God.
Akawapendeza Mungu,
And he pleased God and a human being.
akawapendeza na watu.
And human beings.
Sema amen.
Amen.
Hello. Hello. Yesu
Jesus,
alimpendeza Mungu,
he pleased God and human being
akawapendeza na watu, kwa sababu aliishi katika maadili mazuri.
because he lived in good principles, good manners.
Acha uongo,
Stop lying.
acha uzushi,
Stop making people in trouble.
acha chuki,
Stop hatred,
acha fitina,
jealousy.
acha uchonganishi,
Stop.
acha dharau. Hey!
Lack of respect.
Uwe na maadili.
Have good manners.
Acha masengenyo.
Stop a gossip.
Unataka msengenya mtu,
If you want to gossip someone,
alafu yule ambaye unasengenya na yeye
and the one you have been gossiping with,
tena anakuja kuambia yule ambaye umemsengenya.
and will come back to the one you were talking about.
Hey! Inakuwa mbaya sana.
It's very bad. It becomes very bad.
Sasa wewe unakaa labda kama eti haujui kama umesengenya,
And you say like you didn't talk bad or gossip.
lakini tayari huyu ambaye umemsengenya ameshaambiwa na yule ambaye amemsengenya.
The one you have been gossiping has been told and informed.
Eti mimi nilisikia wewe uko hivi.
And I have heard you are like this.
Eti nilisikia wewe uko hivi.
I heard you are like this.
Umeambiwa na nani?
Who told you?
Alafu kuna kitu kibaya
And there is something bad.
nimekuambia sasa ni rafiki yako, tuko mkazi.
I say, sorry, my friend.
Mubula mpaka ule nani wa aje.
I'm telling you because you are my workmate.
Na bula mpaka mama kamsi hapana watenda.
Do not talk.
Mama kamsi nakaa aye ola ni machi na bula mpaka ni dada.
And he came to tell the sister.
Dada nakaa aye mama mchungaji na bula mpaka ni mchungaji.
And the sister go to Mama Pastor.
Mama mchungaji nakaa bula kitu na kile nenda bula mpaka ni mchungaji.
And Mama Pastor informed the pastor.
Na bula na bula na bula na bula na bula na bula na bula.
And I was told, I was told, I was told. And the story goes on.
Vile bula na bula na sawa wa chimba chimba nosi.
And the story goes around.
Mpaka ule mwene msawa.
And they reach to the destination.
Maadili.
Good manners.
Yesu alifundisha mlimani.
Jesus taught on the mountain.
Mathayo sura ya 5 tukianza pale akafundisha.
In the book of Matthew chapter 5,
Akafundisha heri wenye moyo safi,
and he said, the blessed are the pure in heart, because they will see God.
maana hao hakika watamuona Mungu. Sio heri wachonganishi,
Not those troublemakers.
sio heri ya washarati,
It's not blessed to fornicators.
sio heri ya waoga.
Not blessed for the fearful.
Kuna watu wana hofu ya kufa.
We have people who fear death.
Kuna watu wana hofu ya kufa,
We have people who fear to die.
alafu wanaogopa wachawi.
And they fear the witchcraft.
Ulale ni wachawi.
That one is a witch.
Bechwa kila wazee na wazee chungu chungu.
We who live with the old people,
Uso kwano mususila susila chungu chungu ale kulo.
when you come to see where you are observing, is he there?
Nyasa ale kulo.
Where is she?
Hata ni ule una lela una heko.
When I'm meeting you, I just say, you are fearing to die.
Hofu ya kufa. Sasa ule kwa Marekani na hata kile chungu chungu ashitwa mimi.
And the one who died in America, and she and he was not there.
Ule wa woka amena kile chungu chungu ya shiwa mimi.
And the one who died at home.
Ule wa Kongo na kile chungu chungu tale ya shiwa mimi.
And the one who died in Congo, who killed him?
Hey! Maadili ya woga. Maadili ya woga.
Manners of fear.
Maadili ya nini? Hey!
Manners of fear.
Biblia inasema kwamba Wajaposimama watesi,
Regardless those who may be suffer start,
Mungu anakupigania.
God fight for you.
Tuna story nyingi sana mpaka kufika hapa.
We have many stories after we reach here.
Labda singekuwepo
And probably I couldn't be there.
na bado nakula ugali.
But I still eating ugali.
Nimeshakuwa na wajukuu.
And have seen my grandchildren.
Na wachawi walikuwako. Na wachawi,
And the witch was there.
hey! Siogopi mchawi.
I do not fear the witch.
Siogopi kufa.
I do not fear to die.
Kwa sababu namwamini Mungu.
Because I believe in God.
Nijapokufa nitalala tu.
If I die, it's a kind of sleep.
Nina tumaini la uzima.
I have a hope for eternal life because I hope in Him.
Kwa sababu ninamtumaini yeye. Na ndio imeharibu kanisa, hofu ya maadili.
And it's what destroys the church.
Hofu.
Fear.
Hofu.
Fear.
Na yeye nalo kangumanga
And it leads to gossip.
Waulwa ndio wele.
Did you hear?
Hata no Australia ale buti.
Even now in Australia, there is witch.
Ndale alitete.
And there is
Ndale bizashi.
we have the vegetation they have.
Wasiogope buti.
What, and then fear.
Unamia aikawa butiwe.
How many years do you have since you were born?
Hapana ogopa.
Fear not.
Ukiogopa nenda kwa Mungu.
If you fear, go to God.
Piga magoti.
And kneel.
Jinsi ulivyo Mungu anakupenda.
The way you are, God loves you.
Na kila mtu yuko na vyake Mungu amemuumba.
And everyone is unique and created in his uniqueness.
Na kila mtu yuko na Mungu ambaye amemtegemea. Hata kudharau, lakini ujue una Mungu wako.
Regardless, despise you, know that you have your God.
Mungu wako.
God is.
Tulihubiriwa kukiri Yesu. Tulihubiriwa wokovu.
We have been preached the salvation
Ukiri wa bien. Ukiri wa bien.
so that you can be well.
Umwamini bien.
Believe well.
Mambo ni mengi. Na muda wangu unaisha.
We have many, and my time is short.
Siku za mwisho.
The end of time.
Tumaliza siku za mwisho. Tumaliza siku za mwisho ama tuviache?
Do you mind if we finish about the end of time?
Wiki ijayo, muda umeenda sana.
The time has gone. It's one.
Hallelujah.
It's one. 3 minutes.
Baba wetu na Mungu wetu, kwa neema yako tumetoa neno hili ambalo linalenga maadili. Tupe moyo wa kuwa na maadili ya kufuata neno lako, kama ulivyokuwa na wanafunzi katika mlima, katika Mathayo sura ile ya 5 inasema kwamba heri wenye moyo safi, heri wanaojua kutegemea wa Mungu, heri wanaoenenda na wewe. Katika jina la Yesu tunaomba kushukuru, sema amen.